Mambo vipi Tanzania, mimi naitwa Justin Shedi, karibu sana. Hii ni Entertainment Bundle kutoka hapa Bongo Fasta pamoja na Siri za Bongo. Kitu cha kufanya ni kusubscribe channel hii hapa ili uendelee kupata mafurushi makubwa kama haya ya burudani, hasa zinazotokea kwenye mitandao pamoja na maisha ya mastaa. Sasa moja kwa moja tuende kwenye story ambazo nimekuandalia leo kwenye Entertainment Bundle, ambazo ndicho kilichotukutanisha mimi na wewe siku ya leo, au vipi? Sasa story kubwa ambayo imetrend sana kwenye mitandao na ndio inayoongoza kwa hivi sasa ni kuhusiana na manguli wawili kwenye mziki wa Bongo Flava. Najua utakuwa ushanipata. Ni Diamond Platnumz pamoja na Alikiba ambao wameonekana kufikia kwenye sehemu ambayo kuna makubaliano fulani. Kama tunavyofahamu, hivi karibuni Diamond Platnumz alikuwa na press conference ya waandishi wa habari ambapo alikuwa akiitambulisha officially Wasafi FM, na aliweza kusema kwa maneno yake kwamba angejisikia vizuri endapo Alikiba ataweza kuperform kwenye Wasafi Festival ambayo inakuja hivi karibuni. Lakini kupitia ukurasa wa Instagram Alikiba aliweza kuweka picha ya Mr Bean ambayo ilikuweza kwa lugha rahisi tunaziita meme, ambayo ilikuwa na maneno imeandikwa "Thank you for listening for my presentation", na watu wakahisi kama ile ni kejeli au wakahisi kwamba amepokea ombi hilo la Diamond. Lakini baada ya muda Alikiba aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba hatoweza kushiriki kwenye Wasafi Festival kutokana na kwamba ana majukumu ya kuitambulisha Mofaya kwenye anga za kimataifa. Lakini pia akasema hatoacha hivi hivi, bali anaweza akaongea na management zao na wakaweza kushiriki kama wadhamini, au Mofaya inaweza kushiriki kama wadhamini wa Wasafi Festival. Na hiyo ilikuwa ni hatua kubwa sana kwenye entertainment, na yeye mwenyewe kwa maneno yake Alikiba alisema kwamba lengo lao ni kuipeleka Bongo Flava kwenye level za mbali zaidi. Lakini pia hiyo story imekuja kuleta impact kubwa mtaani kwa watu wengi ambao walikuwa wakifikiria kwamba kuna beef kati ya wasanii hao wawili, na watu wakafikiri kwamba beef hili sasa limekwisha. Kwa hiyo kinachofuatia ni kazi. Haya, wameshafanya hiyo ushirika wa kibiashara. Je, tuna kitu ambacho tunatakiwa tukisubiria kingine? Je, kuna collab yoyote? Basi hiyo inawezekana kama ameweza kufanya biashara na wameweza kufanya vitu kama hivyo, inawezekana. Lakini pia Diamond mwenyewe hakuweza kukaa kimya, aliamua kurespond kwenye posti hiyo hapo ya Alikiba. Pale chini akaandika maneno ambayo kama unavyoyaona hapo kwenye screen, akimshukuru Ali K kwa kuweza kusupport kitu kama hicho hapo, au vipi? Hiyo ni story namba 1 ambayo nimekuandalia leo kwenye Entertainment Bundle. Sasa kabla hatujaenda kwenye story ya pili, je, umesubscribe? Na kama hujasubscribe basi fanya hivyo. Twende kwenye story ya pili, ni kuhusiana na Calisa, mwanamitindo anayefahamika sana hapa nchini, lakini pia ameweza kufahamika kutokana na kuwa na mahusiano na watu mbalimbali akiwemo Tanzanian Sweetheart Wema Sepetu. Na hivi karibuni Calisa ameonekana nchini Kenya, na kitu kilichoshangaza nchini Kenya ni kwamba ameonekana na mrembo ambaye mara ya kwanza alikuwa akijirusha katika nyanja ya kimapenzi na mwanamuziki wa nchini Kenya anayefahamika kwa jina la Otile Brown. Sasa watu wengi walikuwa wakifuatilia mahusiano ya Otile Brown pamoja na Vera Sidika, na wakajua kwamba mahusiano hayo yameweza kudondoka na kufa chali kabisa, yani kwamba yalikwisha mahusiano hayo, au vipi? Kwa lugha rahisi kwamba yalifika kikomo. Sasa baada ya hapo Vera Sidika hakuwahi kuonekana na mtu mwingine tena kwenye masuala ya kimapenzi mpaka hivi karibuni ambapo kijana jasiri kutoka Tanzania amekwenda kutuwakilisha nchini Kenya. Nadhani hiyo watu wengi mtaifurahia kwa sababu tumepata mwakilishi, au vipi? Kwa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram Calisa aliweza kuposti picha akiwa na Vera Sidika, akati pembeni yao kuna gari ambayo imewekwa alama kama ya gari ambazo zinatolewa zawadi, na akaandika akamshukuru Vera Sidika. Kwa hiyo watu wakasema kwamba hii gari inaonekana Calisa amehongwa au amepewa na mwanadada Vera Sidika, na watu wanafahamu kwamba Vera Sidika amekuwa sio video queen tu, lakini pia amekuwa ni mtu maarufu nchini Kenya, lakini pia ana biashara zake nyingi zinazomfanya aonekane ni mtu mwenye kipato kikubwa kiasi kwamba anaweza kuwekeza kwa kijana kama Calisa ili aweze kumfurahisha kwenye mambo fulani, au vipi? Kwa hiyo hiyo ni story ambayo imekick sana, watu wakamdisa sana Calisa kwamba amekuwa Mario, amekwenda kudanga nchini Kenya na vitu kama hivyo. Lakini story ndio hiyo kwamba Calisa ameweza kupata shemeji wa Kikenya. Kwa hiyo tuone kama je, hayo ni mahusiano au ni kitu gani, au kuna kazi wanaifanya. Huwezi jua kwa sababu Calisa ni mwanamitindo, Vera Sidika pia ni mtu kwenye video queen, na Calisa naye pia ni video king. Inawezekana ni video, huwezi jua. So hizo ni story mbili ambazo zimepatikana leo kwenye Entertainment Bundle. Tuende kwenye break fupi, then tukirudi kuna story zingine ambazo nimekuandalia. Karibu tena, hii ni Entertainment Bundle, huko na mimi Justin Shedi. Sasa tunaendelea kwenye story ya namba 3 ambayo nimekuandalia siku ya leo kwenye Entertainment Bundle, ni kuhusiana na mwanadada mwanamitindo pamoja na mwanamuziki Hamisa Mobeto nchini ambaye ni Mtanzania na ambaye ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz. Hivi karibuni kulikuwa na mgogoro mkubwa wa kimahusiano kuhusiana na yeye na Diamond Platnumz, na watu wakahisi kwamba watu hao wameachana na vitu kama hivyo, na hii ni kutokana na Diamond kuweza kujirusha na warembo mbalimbali ambao kwa kiuhalisia tu unahisi kabisa hapa hakuna mahusiano kati ya Hamisa Mobeto na Diamond Platnumz. Inawezekana tu analea mtoto au vipi? Sasa Hamisa Mobeto aliweza kupata shavu la kwenda nchini Marekani na akisapotiwa na dada wa taifa Mange Kimambi. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram ambao kuna picha ambazo zinaenea hivi sasa zikimuonyesha Hamisa Mobeto akiwa na njemba la Kimarekani ambalo lina tattoo nyingi kama walivyo wa Marekani jadi yao. Kwa hiyo watu wakajaji kwamba huyu mtu huyu inawezekana ni shemeji yetu mpya kwa Hamisa Mobeto, na hii iliweza kuchangiwa kutokana na posti ambayo dada wa taifa Mange Kimambi aliweza kuiposti, akiposti video fulani hivi Hamisa Mobeto akiweza kutembea akizurura kwenye mitaa fulani ya Marekani akiwa na njemba hiyo ambayo imepanda hewani na ina tattoo nyingi kumzidi Diamond Platnumz. Je, huyu ni shemeji yetu mpya? Hatuna majibu kamili mpaka yeye mwenyewe Hamisa Mobeto atakavyoweza kuthibitisha hilo, lakini watu wengi wanasema kwamba huyo ndio shemeji yetu mpya ukiachana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo story hiyo imeweza kutrend sana ukizingatia kuna ushahidi wa video kama hii hapa ambao unaiona. Kwa hiyo hizo ni story ambazo zimeweza kutrend hivi kwenye wiki hii hapa, na hizo ndo story ambazo mimi nimekuandalia kwenye Entertainment Bundle. Na kitu cha kufanya ni rahisi sana kusubscribe, lakini siwezi nikakuacha hivi hivi kwa sababu umeshakubali kusubscribe. Kitu cha kufanya ni rahisi sana mimi ambacho nakuachia video hii hapa ya mkali kunako game ya kurap na mkongo wa Bongo Flava Afande Sele, ambayo ameweza kuweka mfano jinsi gani wanaume wa dawa wanaweza wakajipatia vyakula vyao kufanana na wanaume wa mkoani. Tazama kitu hichi ambacho anakifanya, lakini pia usiache kutoa maoni yako kuhusiana na Entertainment Bundle na kuhusiana na mlo huu hapa wa Afande Sele. Tukutane tena kwenye wiki nyingine ya Entertainment Bundle aka Furushi la Maburudani. Ulikuwa nami Justin Shedi, lakini pia unatazama video hii ambayo ni ushirikiano wa Bongo Fasta pamoja na Siri za Bongo. Kwa hiyo unaweza kupita kwenye akaunti zote hizo na ukaweza kusubscribe na ukaweza kujipatia vitu mbalimbali. Usisahau kuweza kumpa shout out cameraman wangu pamoja na editor wa kipindi hiki cha Furushi la Maburudani ambaye anafahamika kama Amani Sadat. Tukutane wiki nyingine tena.